Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Magomeni Kota jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kufanyia mwendelezo eneo la wazi ambalo limetelekezwa kwa muda wa miaka 5 sasa toka kubomolewa kwa malengo ya kufanyiwa uwekezaji. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema kwa sasa eneo hilo limekuwa dampo na maficho ya wezi, hali inayotishia usalama wa wakazi na watumiaji wa njia inayokatiza eneo hilo.
Usiku hapa watu wanapita, wengine wanaweza wanakabwa. Kuna dada zetu wengine wanapita wanasema hapo wameibiwa simu nini. Kwa hiyo uhalifu bado upo mmoja mmoja ni. Na kadri inapoenda unaweza mambo akaja kwa makubwa, unaweza siku kwa tumelala, unaweza kuamka asubuhi kukuta mtu akatupwa akafa kutokana na yale iliyokuwepo sio nzuri. Kwa hiyo unaweza katika jambo lote hatari zaidi ya ile lililotokea sasa hivi. Kwa hiyo serikali za kuwa wajitahidi kutengeneza ile eneo liwe safi.
Lakini kwa saizi eneo kwa kweli limekuwa ni dampo kubwa sana. Kwa kazi ambayo tunashinda hapa kwa tunapata kero kubwa sana kwa kweli. Yaani pananuka vibaya mno. Kwa hiyo hali halisi kweli hapa sio nzuri kweli kimazingira.
Nachoomba serikali hapa ifanye mpango kama ndo nyumba zijengwe watu wakae.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara na wakazi wa mtaa wa Songa Mbele jijini Dar es Salaam wameiomba manispaa ya Kinondoni kuweka mifereji katika barabara ya mtaa huo, kwani na mashimo mengi yanayosababisha usumbufu mkubwa hasa kwa kipindi hiki cha msimu wa mvua. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa barabara hiyo ndio imekuwa barabara ya kugeuzia magari kwa hivi sasa maarufu kama U-turn, lakini ina usumbufu mkubwa kwa kipindi hiki cha mvua, huku ikiathiri biashara za karibu na maeneo hayo.
Nataka nizungumzie hii kero ya maji, inatuasi sana kama vijana ambao tumejiajiri na inatuasi kama ofisi zetu hizi ambazo zipo karibu na ya maji. Na hii ukitegemea ni njia kubwa. Kwa hiyo magari mengi, ukitegemea na mfumo wa sasa hivi wa barabara unavyoelekea, magari yote huku njia zimefungwa, hii ndio njia kama kubwa. Na sisi ofisi zetu zinatumika, mtu akija kama hapa anatumia kama parking kwenda huko kwa miguu. Kwa hiyo imekuwa inatuathiri hata sisi biashara zetu.
Hii barabara kufa hivi inasababisha kutokana na ukosefu wa mifereji ya mtaa. Barabara haina mfereji wa mtaa kuchukua kupeleka kwenye mifereji mikubwa ya barabara kubwa ya kusafisha haya maji. Inasababisha maji kutuama na barabara kuchimbika. Ina takribani miaka 2 barabara iko hivi hivi. Viongozi wanapita hapa hapa, waheshimiwa wanaiona.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania ili iweze kufikia malengo ya milenia imeshauriwa kupanga bajeti zake kwa kuzingatia ongezeko la watu, ambapo inakadiriwa kuwa kwa mwaka kuna zaidi ya ongezeko la watu milioni 1. Hayo yamebainishwa hii leo katika mkutano uliowakutanisha wadau na watetezi wa masuala ya uzazi wa mpango na idadi ya watu TCDAA, na kuongeza kuwa maendeleo yatafikiwa pale tu nchi itakapokuwa na watu inayoweza kuwahudumia, hali kadhalika kwa ngazi ya familia kuwe na watoto ambao mzazi anaweza kuwahudumiwa kikamilifu.
Kwa hiyo bado tunahitaji kuhakikisha kwamba nchi Tanzania kama nchi tunapangilia na tunakuwa na idadi ya watu ambayo tunaweza kuihudumia. Bila kufanya hivyo, huu uchumi wetu ambao unakuwa, hizi harakati zetu zote tutakuwa tunazifanya bado zitakuwa zinaleta changamoto, kwa sababu sekta muhimu ambazo zinaathirika sana ni sekta za huduma za jamii, kwa maana ya huduma za elimu, huduma za afya na haya masuala mengine ya makazi, kilimo na vitu vingine.
Idadi ya watu ambao tunaweza tukawahudumia. Lakini pia tunahitaji idadi ya watu ambao wana afya wanaweza wakafanya kazi. Lakini pia tunahitaji vijana ambao wanaweza wakapata ajira baada ya kupata elimu. Kwa sababu kuna vijana wengi kama alivyosema mheshimiwa, zaidi ya nusu ya Watanzania ni vijana wenye umri kati ya miaka 20. Sasa kama nchi ni lazima tuzingatie bajeti.
Kwamba Tanzania ni nchi changa yenye asilimia 54 ya wananchi wake wakiwa ni vijana chini ya umri wa miaka 20. Tunajua hakuna uwiano katika kukua kwa kasi kwa idadi ya watu na kukua kwa uchumi wetu. Tunajua taifa letu idadi ya watu inakuwa kwa kasi ya asilimia 2.7, ambayo inachangia ongezeko la wale ambao ni tegemezi ama kundi tegemezi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.